Basi leo nikasema nilete habari ambayo inawezekana watu wengi mkawa mnaifahamu lakini hamjui kiundani sana sana. Hii ni habari ya Nayce pamoja na Mr. Mwanya. Mr. Mwanya na Nayce ni watu ambao kwa sasa wana ukaribu, wanafanya matangazo kwa pamoja, wanafanya kazi kwa pamoja. Yani kiujumla vitu vyao vingi wanafanya kwa pamoja. Lakini Mr. Mwanya anampenda sana Nayce. Yani kiukweli tukikaa na Mr. Mwanya that's why story nyingi sana zinamwongelea sana mwanadada kwamba kwa yeye kiukweli amefall in love sana kwa mwanadada na anampenda kweli kweli. Na Nayce mara nyingi huwa yeye anakuwa anashinda kwenye gari. That's why labda kwa mfano kama amepata kidogo labda mapumziko ndo anafanya kazi zake hizi za kushoot shoot na nini, lakini mara nyingi huwa anashinda. Kwa akiwa safarini unakuta Mr. Mwanya anakuwa anamisi sana, anamisi sana mpaka kiukweli unajua ile kumwambia tu kwa mdomo mpaka ameona si tu easy sana, aona ni easy sana. Ameamua kuweza kuandika katika ukurasa wake wa Facebook pamoja na Instagram kwamba I miss you, nimekumisi. Alafu ameonyesha na karama fulani kama chozi kwamba inaonyesha jinsi gani ambavyo amemisi mwanamke ambaye kiukweli yeye anampenda sana sana. Na Mr. Mwanya na Nayce ni watu ambao wako pamoja mara nyingi. Yani Nayce kwa sasa akishatoka katika kazi yake pale, yani amepata tu ya time lazima amcheki Mr. Mwanya, ni vipi kaka, hatuonane na nini ya kwa hivyo. Lakini unajua that's why ule ukaribu ndio unafanya mambo mengine yatokee, ndio ilivyo katika dunia. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa ajili ya habari zingine zaidi.